Mheshimiwa Michael Mwakamo atafuatiwa na Mheshimiwa Kunambi. Mheshimiwa Edward Olelekaita Kisau ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kukushukuru kunipa nafasi ya kuzungumza, na kwa mujibu wa ratiba ya Bunge yawezekana ikawa ni mchango wangu wa kumaliza kwa bunge hili. Na nianze kuchukua nafasi kwanza ya kuishukuru serikali kwa namna bora ya bajeti ambayo wametuletea na mabadiliko haya ambayo ameleta mbele yetu ambayo leo tunayachangia. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya ya kumudu kukaa bungeni kwa kipindi chote cha awamu ya kwanza, na sasa natarajia kurudi jimboni kuendelea kupiga kazi, na ni imani yangu wananchi wanatusubiri kuendelea na shughuli za maendeleo. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nitoe mchango wangu kwenye maeneo machache sana, na hasa kwenye marekebisho ya sheria ya kodi ya mapato sura 332, hasa kile kipengele namba 3 kinachozungumzia kodi ya zuio kwa kiwango cha 2% kwa mazao ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimejaribu kukitazama kieneo hiki, lakini nimejaribu kuangalia msingi wa hii tozo, lakini kaona uzito ambao unakwenda kuwakuta hasa kundi la wafugaji ambalo nami nataka nilizungumzie kwa kina. Katika bunge lote na hasa katika michango mbalimbali ya wabunge waliotoa, tumejaribu kuona kundi la wafugaji, la wavuvi na wakulima ni kundi ambalo linapata kiasi kidogo sana cha bajeti ya serikali kuliko maeneo mengine. Na tumegundua ndio makundi ya wananchi ambao wako kwenye kiwango cha chini sana cha umaskini. Na lengo la serikali ni kuhakikisha makundi haya yanakwenda kujiongezea kipato ili yaweze kuwa na maisha bora katika maeneo yao. Sasa nimeitazama kipengele hiki cha kodi cha 2% ambacho kimewekwa kwa ajili ya mazao ya mifugo, kilimo na uvuvi, japo serikali imezungumza kwamba hiki hakitawagusa wakulima moja kwa moja wadogo, lakini ukikiangalia kwenye kwenda kukitekeleza ni kwa asilimia kubwa sana wakulima hawa wadogo kitawagusa. Kwa nini nasema kitawagusa? Mimi nikizungumzia kwa mfano kwenye pande nzima wa wafugaji, mimi Kibaha vijijini niseme kwa mfano ninao wafugaji, lakini mpaka leo ninavyozungumza sijawa na chama cha ushirika cha wafugaji pale Kibaha vijijini. Vyama na umoja walionao chama cha ushirika pale Kibaha vijijini, wao wanashughulika na swala zima la kujitengenezea miundombinu ya kupata huduma bora kwa mifugo yao. Kwa hiyo hawana umoja ambao unafanya uweze kununua mazao ya mifugo ambao wataweza kupeleka kwenye viwanda vikubwa na kuchakata. Kwa tafsiri hiyo sasa, kwa sheria hii ilivyo, maana yake sasa huyu mkulima mdogo ambaye atakosa kuuza, atakuwa hana AMCOS au hana ushirika wa mifugo, manake atakosa soko la kuuza mifugo yake. Atategemea hawa tunayoita mawakala, mimi katika lugha nyepesi nawaita madalali, watalazimika kwenda kuchukua mifugo kwa wakulima kwa bei ya chini ili waweze kuzimudu hizi kodi zingine. Kuna matozo ambayo yametangulia kwenye mifugo kabla ya hii 2%. Mkulima huyu au mfugaji huyu akifikisha ng'ombe kwenye mnada uliowekwa na serikali, ng'ombe mmoja anamlipia shilingi 3,000, lakini pia anamlipia shilingi 2,500 kumsafirisha kutoka mnadani kumpeleka anakotaka. Mbuzi mmoja analipiwa shilingi 2,500 anakouzwa, alafu anamlipia shilingi 1,500 kumsafirisha kutoka hapo alikomnunua kumpeleka huko ambapo anatakiwa akauzwe. Sasa nikiitazama hii tozo inakwenda kutengeneza magomvi kati ya wenye viwanda ambao wanachakata mazao ya mifugo na wale mawakala, kwa sababu itakuwa mawakala wale wanakwenda watataka kupeleka mifugo pale, na wale wenye viwanda watahitaji kuwakata hiyo 2% kama kodi ya zuio waweze kuipeleka serikali. Sasa nini kitatokea, Mheshimiwa Naibu Spika? Kitakachotokea, wale mawakala ambao ni wanunuzi wa kupeleka kwenye mifugo kwenye vile viwanda watashindwa kupeleka kwenye viwanda vyetu na watatoa mifugo hii nje kwa sababu ya kukataa kuilipa ile tozo ya 2%. Kwa sababu na wakishafanya hivyo, viwanda vyetu hivi ambavyo tumevijenga ndani, na katika hali ya kawaida, kumbukumbu zangu nilizo sijui kama watanirekebisha, najua kipo kiwanda pale Kibaha ambacho ni Tanchoice na kingine kiko Longido. Nchi nzima tuna viwanda hivi viwili ambavyo tunategemea wakachakate mazao yale ya mifugo. Sasa kwa tozo hii, maana yake kitakachotokea ni nini?
Wale wauzaji wakubwa ambao wana nafasi ya kupeleka kwenye viwanda hivi wata escape na kwenda pembezoni kwenda kuuza Kenya na kwingineko. Wakifanya hivyo, mifugo yetu ya ndani itaendelea kununuliwa kwa bei ya chini na hawa watu wakati. Lakini jambo lingine litakalotokea kwa kukosekana hawa watu kupeleka moja kwa moja mifugo kwenye viwanda vile, maanake viwanda hivi pamoja vimewekeza kwetu havitapata malighafi, maanake hawatazalisha. Na kama hawatazalisha, litatokea tatizo la kukosa kutoa ajira ya kutosha, kama ambavyo tuna lengo la wananchi hawa wapate ajira. Sasa mimi nilikuwa naiomba serikali itazame vizuri kodi ya zuio, itazame kwa makini sana, kwa maslahi mapana ya wafugaji wetu wadogo. Na analisema hili kwa sababu hawa wafugaji wadogo, tena ukiangalia hivi viwanda vinavyochakata kwa mujibu wa utaratibu wa manunuzi, maana yake wanatakiwa wapokee mifugo sio moja kwa moja kutoka kwa hawa watu wafugaji wadogo. Kwa kitendo hicho maana yake bado analazimishwa mtu wakati awepo, jambo ambalo mimi nafikiri wangeiondoa hii, kwa sababu huyu mfugaji anachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye mfugo mmoja mpaka anafika kwenye kuchakata. Lakini jambo lingine ambalo nataka niliseme, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tuangalie. Wengi wa bunge hapa tumezungumza, kama kuna kundi ambalo linaishi pasipo kujitambua kwenye kufuga ni wafugaji. Wanahamahama kila asubuhi, hawana uhakika wanafugaje mazao yao, mifugo yao, watanenepa saa ngapi kwa kuwatembeza katika nchi nzima. Tungetengeneza utaratibu mzuri ule ambao nilitoa mchango wangu wakati nachangia kwenye budget kwamba zile nako wapewe hawa free, tuwaondole na ile kodi, wapewe free wakakae kule. Wakikaa kule ng'ombe watanenepeshwa vizuri, watakwenda kuwapeleka kwenye michakato, kwenye viwanda vizuri, na watapata bei nzuri kwa sababu ng'ombe atakuwa na uzito unaostahili. Lakini hivyo wanavyochunga kuanzia asubuhi, wanazurura kutwa nzima, nchi nzima, ng'ombe huyu atakuwa saa ngapi, atanenepa saa ngapi mpaka atoshe? Pale Kibaha vijijini mimi kuna maeneo ya Wata, maeneo ya Dutumi, maeneo ya Magindu, wako wafugaji wengine wachache pale wanagombana kila siku na wakulima na wafugaji, maeneo hayatoshi. Na mimi nikumbushe hapa, tutumie mfano mmoja wa uanzishaji wa vijiji vya ujamaa. Nchi yetu wakati naingia kwenye uanzishaji wa vijiji vya ujamaa, Mwalimu alitaka Watanzania tusogee tukakae maeneo pamoja ili tuweze kuhudumiwa vizuri. Mimi ni imani yangu kama Wizara ya Mifugo itatumia zile nako wakawaweka hawa wafugaji pamoja, watawahudumia vizuri na mifugo itakuwa mizuri, na itakavyokuwa vizuri ndivyo itakavyokwenda kwenye viwanda hivi vinavyochakata vikiwa na unene unayefaa, na watakwenda kupata kilo za kutosha, na wao watapata bei inayofanana na kile ambacho kinakusudiwa. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni shauri tu serikali iangalie upya tozo hii, iangalie vizuri, kwa sababu wasiwasi yangu imekaa katika mazingira ya kwamba hawa watu wakati hawatapeleka mifugo hii kwenye vile viwanda vinavyochakata, na watakataa kupeleka huko kwa sababu watatakiwa wakatwe hii tozo ya 2%. Na hii sio hela ndogo ukipiga hesabu kwa mazingira wanaozalisha. Pale Tan Choice wananiambia kwa siku wanataka kuchinja ng'ombe wasiyepungua 1000. Mpaka leo hii wanachinja ng'ombe 80 tu. Hawafikishi ng'ombe pale, na kati kiwanda kipo na kikubwa kina uwezo. Lakini shida ni kwa sababu mazingira ya upatikanaji wa hiyo mifugo na hizo tozo zinaweza zikawa nyingi zikawatatiza. Kwa hiyo mimi baada ya kusema haya ni shukuru na naunga mkono hoja, lakini kwa kweli hii tozo iangaliwe mara mbili mara tatu. Asante.